Watu wangu, presenter wenu Sades PK ako hapa ndani, anakuja kuwapekulia pekulia ndani ya lile bunge letu la daftari la msanii. Leo tuko maeneo ya Matsangoni, County 003 Matsangoni Ward. Tumekuja kupakua pakua na kuweza kuangalia angalia, lakini leo tunafanya vitu tofauti kidogo na vile ambavyo umezoea. Tuko na washikaji hapa, washikaji ambao watajitambulisha ni nini haswa kimewafanya wafike mahali kama hapa, kisha baadaye tuzidi kupiga nao story. Lakini kabla hatujasonga songa sana, kinachokuomba ni kwamba uweze kusubscribe pale katika YouTube account yetu. Gonga like pale, sambazia wengine pia, manake ujumbe huu tunaokwenda kuzungumza leo ni ujumbe ambao nakwambia utaweza kugonga vichwa vya habari haswa katika wadi hii ya Matsangoni hapa Kilifi County. So nakuomba kwamba uweze kuambatana nami kuanzia sasa mpaka ile nukta ya mwisho uweze kupata habari hii kwa utendeti. Mkono wangu wa kushoto niko na mheshimiwa hapa. Ujambo mheshimiwa?
Sijambo bwana.
Labda ningependa uweze kutambulisha pale watazamaji wanakuita nani na kwa nini unajikuta mahali kama hapa.
Asante sana. Kwa majina yangu kamili naitwa James Rama Katana Ndume kutoka wadi hii ya Matsangoni.
Aha.
Yeah.
Labda tu ambie tu kwa kifupi umejipata hapa aje?
Actually nimejipata hapa kwa sababu niko na hoja ya uongozi wa Matsangoni.
Asante. Mkono wangu wa kulia hapa nafikiri mnamuona kijana barubaru mtetezi wa wanyonge. Haya, labda tuambie tu anakuita nani?
Mi wananiita Douglas Mwadori.
Douglas Mwadori, vipi, mbona uko mahali hapa na naona uko na mheshimiwa hapa, ama wewe ndio bodyguard wake?
No. Mimi ni kama kijana mwenye nimejitolea sana kusupport vijana wenzangu, that's why hao waheshimiwa wamenitambua, na mara nyingi kama wanafanya vitu vao wananiita na ninakuwa kama mtetezi wa vijana wenzangu.
Safi. Mtazamaji, takachokuomba ni kwamba uambatane nasi ili kwamba tunapiga gumzo hapa. Tuko wadi ya Matsangoni, Kilifi County. Hivyo basi moja kwa moja mheshimiwa. Aha, umesema wanakuita James Rama. Mheshimiwa mtarajiwa.
Yep.
Labda ningependa uweze kusema ni kiti gani ambacho waazimia kusimama katika wadi ya Matsangoni?
Asante. Kiti ambacho naazimia kusimamia hapa Matsangoni ward ni kiti cha MCA.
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 Aha, kwa Kiswahili wanaitwa wajumbe.
Hawa ni wajumbe wa wadi.
Wajumbe wa wadi.
Yeah.
Exact. Sasa Matsangoni hii tunapoiangalia ni kwamba imekuwa na changamoto miaka nyingi na viongozi wamekuwepo kadha wa kadha ambao wamekuwa wakishughulikia masuala ya Matsangoni. Sijui upande wako ni azimio lipi ambalo ungependa kuona kwamba unabadilisha sura Matsangoni?
Asante sana. Katika uongozi ambao umekuweko, ni kwamba wale viongozi waliokuweko walikuwa hawezi kuunganisha hawa wananchi, so wanawaletea miradi ambayo haiwezi kuwasaidia kwa njia yoyote, na miradi mingi sana imetembea tu upande mmoja na upande mwingine miradi hiyo haifiki, na wakati mwingine huwa tunajiuliza kwa nini, manake wadi imechanganywa katika location moja na sublocation, location ya Matsangoni na sublocation ya Chumani. Yeah, lakini utapata miradi mingi sana hasa hasa hii ya barabara. Utapata barabara nyingi za upande wa Chumani na Roka zimelimwa na zimemwagwa kifusi, lakini ukipika upande wa Matsangoni utapata barabara chache wamezilima, zimelimwa, lakini pia hata kifusi chake kimeenda nusu. Naona sasa uongozi kama ule, wakati mwingine tunakuwa na maswali mingi, kwa nini miradi kama inaenda tu upande mmoja na upande mmoja miradi ile haifiki? Kwa kweli pia kiongozi ambaye yuko pale si kiongozi ambaye ni msikilivu. Wananchi wanapoenda kuleta hoja zao kwake, kabla wamalize, yeye anawakatisha na kutaka kusema kwamba anajua kila kitu, na mara nyingine anaenda kwamba anafanya vitu bila mipango ya wenyeji.
Kwa hivyo hapa jambo ambalo imekuwa miradi inafanywa lakini haikamiliki.
Haikamiliki.
Na tunaona kwamba labda kumebakia muda mchache, miezi ya kuhesabu tu tuweze kuingia katika uchaguzi ambao utaweza kuje. Hamuoni kwamba mnaweza mpa nafasi nyingine huo kiongozi ili kwamba Aweze kukamilisha miradi ile?
Actually yeye amekaa katika kiti kile kwa muda wa takriban miaka 13, na kati ya miaka 13 kama ni kukamilisha miradi angekuwa ashakamilisha kufikia mwaka huu, lakini venye tunaona ni kwamba anaenda polepole ili aitumie kama kigezo cha kwamba aweze rudi ili akaweze kukamilisha, lakini kwa kweli hakamilishi, na ni mtu ambaye hawezi sikiliza wananchi, ile ambayo iko kwa kichwa chake ndiyo anafanya, na wananchi wenyewe wanalalama na wanalalama kiasi ya kwamba wameamua kubadilisha uongozi. Na kwa sababu wameamua kubadilisha uongozi ni kwamba wanataka kiongozi ambaye atasikiza malengo yake, yaani kiongozi ambaye atafanya kulingana na matakwa ya wananchi, vile wananchi watakavyosema yeye afanye kulingana na wao. Hii kwa njia nyingine tunaita ni bottom up. Bottom up inamaanisha kwamba wananchi wenyewe watoe miradi halafu ifadhiliwe, si kwamba yeye atoe miradi na afadhili. Wakati mwingine miradi hiyo wananchi haiwasaidii, maanake sio ambayo wanaitambua. Asante.
Safi. Labda kijana machachari hapa namuita bosi wangu sasa. Umesikia vile ambavyo mheshimiwa ameweza kuweza kunakili, ameweza kutupa vile vilio ambavyo labda yeye kwa upande wake anavisikia kule chini. Sijui kama utathibitisha mambo haya ni ya ukweli ama iko namna gani?
Okay. Mi nashukuru sana kwa sababu kwa kunitambua mpaka mmeniita hapa, na nimefuatilia venye ulikuwa ukiongea, lakini mi pia niko na swali, manake kiongozi yule mi nimempata wakati nilipokuwa bado niko primary na mpaka nikamaliza high school na mpaka saa hii tuko na maisha yetu na bado yeye yuko pale pale, Yuko pale pale.
Pale pale.
Na wewe kama kiongozi, tuseme bado haujaingia kwenye uongozi, lakini wewe kama azimio lako la uongozi, umefanya nini ama umefanyia nini hii wodi ya Matsangoni kabla hatujakuweka ama haujawekwa pale mahali, ili tujue una ule uwezo? Haina haja uwe tumekuweka pale kwa kura. So utuelezee ni kitu gani chenye umekifanya mpaka saa hii, tuone ni nini tunaweza tukakusupport na wewe ili kumtoa yule mtu mwenye yuko pale na tujijenge kama Matsangoni. Hilo ndo wazo langu.
Asante sana, asante sana. Kitu ambacho najivunia kwamba nakifanya na naendelea kukifanya ni kwamba nataka kuweka hii Matsangoni kuwa eneo la walimu, yaani watoto wasome. Na kwa uchache wangu wa rasilimali, nimetumia rasilimali kidogo kupeleka na kushirikiana na wakaaji wa Matsangoni kupeleka watoto katika chuo vikuu. Tukiwa katika sehemu za Mkongani, kuna vijana ambao wametoka katika jamii maskini ambao walifaulu katika shule ya sekondari na wakapata barua za kujiunga katika shule, katika university, katika vyuo vikuu. Na wale vijana kwa sababu wananiona kama ni kijana mwenzi wao, hawakuniogopa, hawaniogopi, wakaniletea barua za mchangisho, na nilikuwa mtu wa kwanza kuweza kuwachangia. Na pia nikaona ili siwezi zile pesa ambazo wanazitafuta si mtu mmoja anaweza zipata, right? So tuka organize harambee kule Mkongani Primary na tukaenda tukawachangia vijana watatu, na kule kutokana na pesa hizo hawa vijana walienda university na wameendelea na wengine wamemaliza. Na hata juzi, ni juzi tu ambapo nikiwa pia hapa katika maeneo ya Matsangoni nikiwa nafanya tu biashara ndogo ndogo, wanatambua kwamba ni mimi peke yake naweza wasaidia, yani niko na hiyo agenda ya watoto wasome. So nikapata tena vijana watatu wamepata barua ya kujiunga na vyuo vikuu na wakakuja kwangu na wakataka msaada, na walipokuja kwangu kutaka msaada nikamobilize wazee, akina mama na vijana kwamba tukaweze kuwachangia hawa vijana, maanake wametuonyesha nia Ya kuendelea na masomo, though wanatoka katika jamii maskini. Na hao vijana walikuwa wawili wavulana na mmoja msichana. Tulikongamana, tukawachangia na wakajiunga na hivyo vyuo vikuu. Mpaka saa hii ninavyoongea na nyinyi wanaendelea na masomo ya juu. So ni vitu ambavyo vinakaa katika moyo wangu kwa sababu mimi nilizaliwa Matsangoni na niko na hii Matsangoni katika moyo wangu. So kile kichache naweza saidia, nasaidia, si mchoyo, si mchoyo. Asante.
Asante. Labda ulikuwa na swali lingine?
Okay, nimeshukuru sana kwa kutueleza hivyo, japokuwa hakuna makaratasi yenye yanaonyesha ule ukweli. Okay, mimi kiupande wangu ni nasema ni sawa, ulifanya vizuri sana na pongezi.
Asante.
Lakini kwa ajenda zako ama kwa zile sera zako nimeona sana ukigusia elimu, elimu, elimu. Na tunavyojua sisi ama tunavyoona hapa Matsangoni ni wodi ambayo ni yenye yani inakuja kasi sana, hasa upande wa talenti ama vipaji. Wewe kama kiongozi unaangalia vipi hili swala ama hizi sera zako umeziweka vipi, yani tujue, kwa sababu venye umejieleza, okay, umejieleza vizuri na misaada yako inaonekana, lakini hizi sera zako ziko vipi yani, ama ni moja tu ile ya elimu?
Asante sana. Unajua elimu ndio kila kitu. It is a center of everything. Education is the center of everything. Kwa hivyo kwanza lazima tupange watu wetu katika jambo la elimu. Tunajua si wote ambao wana akili ya kufuatilizia elimu kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu. Tunajua kuna huo upungufu katika akili. Hiyo tumetambua. Lakini kwanza tunataka kujiweka kwanza vizuri katika hii hazina. Kwanza tumeanzisha hazina, we started a kit ya education katika Matsangoni ward. Hii kit itasaidia kwa sababu of late tumeweza kuzunguka na tukagundua kwamba kuna vijana werevu wanamaliza mashule lakini wanatoka jamii masikini na hawajiungi na mashule. Kwa hivyo tumepata vijana wengi wako nyumbani na tukiwauliza ni kwamba wazazi wao hawana uwezo. Right? Na ile basari ambayo ni wapate, wakati mwingine ni siasa zinaendelea kwamba wale walengwa ile basari hawaipati, wanaopata ni tofauti. Ndiposa tunataka kujipanga wenyewe kama jamii ili kuweza kuweka hii kit ya education ili wale the needy one waweze kufaidika na hii kit ya community. Right? Hii kit ya community itatuwezesha kusomesha na pia kuangalia vipawa mbalimbali, because actually we cannot actually see, ama hatuwezi ona tu kipawa cha mtu na pia tukiangalia hatuwezi kukisaidia. Lakini once tukiwa na hii kit, wale wa kusoma, wale wenye uwezo wa kusoma watasoma.